Kulingana na mujibu wa Biblia, kama umeweza kujua ukweli, Mungu aweze kukubariki. Na siku ya leo Mungu anazungumza na wewe kwa sababu anasema hakuwa na shida na wewe wakati ambapo hukuwa umejua. Lakini ukishajua Mungu anasema nini? Ukishajua ukweli na uko mahali ambapo si pazuri, Mungu anazungumza na wewe leo, anasema katika Ezekieli 12:1 hadi mstari wa 3 inasema, nitaanza mstari wa 3 inasema, basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda wafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyo hasi. Kwa hivyo Mungu anazungumza na wewe leo, anasema wewe chukua hatua, kwa sababu umejua ukweli, uweze kutembea katika njia na kweli ambayo Mungu anakubali. Na ningeomba kila mtu aweze kuwa amechukua hatua ya kuweza kuchunguza maandiko na kutaka kujua ukweli. Shida watu wengi hawapendi kusoma, na ukiwaambia mahali ambapo wanafanya hiki ni pabaya, mtu anaanza kusema oh, una hukumu, oh, unafanya, unaonea, unafanya. Lakini ni jukumu ambayo tumepewa na Mungu tuweze kufanya kazi hii, na njia ambayo tunayofanya Mungu ameweza kuikubali. Sio kuhukumu, ni kusema ukweli, kwa sababu Biblia nayo imesema uweze kuambia watu ukweli. 58:1 Isaya inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hivyo Mungu ameturuhusu kutaja dhambi kwa jina lake na makosa kusema ni makosa. Kwa hivyo pahali ambapo umeona Biblia imekurekebisha, tafadhali rekebisha ili tuende katika kweli na tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Yesu yu karibu kuingia, na nitafurahi siku ambayo tutaweza kuwa washindi, wewe pamoja na mimi, kuweza kurithi ufalme wa mbinguni. Naomba uchukue hatua siku ya leo na uweze kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Nitaweza kufungia hapo kwa maombi. Mungu Baba, asante kwa kuweza kuwa pamoja nasi, asante kwa uongozi wako. Nimeweza kuzungumza na wana wako. Ikiwa Mungu Baba nimezungumza kinyume cha mapenzi yako, nisamehe. Ikiwa Baba nimezungumza yaliyo mapenzi yako, wacha yaweze kupata nafasi katika mioyo ya wana wako. Tubariki na utujalie, tuongoze Roho wako Mtakatifu, atuongoze ili tuweze kufanya hatua kuja karibu na wewe katika kipindi hiki cha mwisho. Tuongoze na uwe pamoja nasi, tuweze kukubali kweli na kuifuata katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.